Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa kumwabudu Mungu wetu. Sote tuweze kusimama wima, pasiwepo wa kuunganisha nyuma, kwa sababu ni muda wa kumpa Mungu wetu heshima. Haleluya. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu. Baba wewe.
Jina lako latosha Baba yangu. Upewe sifa na shukrani. Baba, tunaliabudu jina lako, maana unatosha Bwana. Yesu Mungu wa mbinguni, tunakuabudu, tunakushukuru, tunakutangaza. Upewe sifa na shukrani kwa yote unayoyatenda Bwana. Asante Bwana, maana jina latosha kwetu. Baba unatulinda, Mungu unapenda juu ya maisha yetu. Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunakusifu Jehova, tunasema asante Bwana. Hakuna kumbuka matendo makubwa unayotenda juu ya maisha yetu. Acha Baba tukushukuru, acha Baba tuliabudu jina lako. Jina lako lina nguvu, jina la Yesu lina uwezo, jina la Yesu lina mamlaka, jina la Yesu linaponya, jina la Yesu linaganga. Asante Bwana, asante kwa uweza wako, tunakurudishia sifa na utukufu, maana uko Mungu wa miungu, Baba wa ajabu. Asante Yesu, asante Yesu kwa wema wako, asante Yesu kwa upendo wako. Umetulinda usiku na mchana, umelinda maisha yetu. Kama isingalikuwa wewe Bwana, tungerithi maisha yetu wapi? Kama isingalikuwa wewe Bwana, uhai wetu ungelikuwa wapi? Bwana? Tunakumbuka unavyotulinda, tunaona upendo wako kwetu. Bwana, tunasema asante Jehova, asante kwa ajili ya wema wako, asante Mungu wa mbinguni, upewe sifa na shukrani. Maana unastahili Baba, hakuna Mungu wa ajabu, hatuwezi tukahesabu matendo unayotufanyia, yako makubwa, yako mengi. Unastahili Jehova, unastahili Jehova, unastahili kupewa sifa na acha tukuabudu Mungu, acha tulisifu jina lako, maana jina lako latosha. Pokea Baba sifa na shukrani. Tunaona upendo wako. Asante Kristo, asante Jehova, asante Mungu wa ajabu, Mungu wa mbinguni, umetupatia uhai, Mungu wa mbinguni umetupa uhai. Baba, tunashukuru, asante kwa wema wako, asante kwa utukufu wako. Maana mengi umeyatenda, yako mengi Jehova juu ya maisha yetu, yako mengi umeyatenda juu ya maisha. Lakini Mungu wangu, acha Masia tuliabudu jina lako, tunatenda juu ya maisha ya dada zetu, juu ya maisha ya wachungaji, juu ya maisha ya vijana, juu ya maisha ya mabinti. Mungu wangu na Baba yangu, tusaidie Kristo, tunakurudishia sifa na utukufu. Asante Baba. Tunakumbuka matendo yako, neema yako yatosha kwetu. Baba, tunakumbusha. Baba, tunasema asante na shukrani.
Sifa na shukrani. Sisi wana wako tunakumbuka matendo makubwa ya ajabu unayoyatenda juu ya maisha yetu. Kama asingalikuwa wewe Mungu, maisha yangu ingelikuwa wapi? Maisha ya huyu baba ingelikuwa wapi? Maisha ya huyu mama na huyu kijana ingekuwa wapi? Kama singekuwa wewe Bwana, maisha ya watoto wangu yangekuwa namna gani? Maisha ya watoto wa huyu mtumishi wako mpendwa aliye hapa yangekuwa namna gani? Oh, tunasema upewe sifa na shukrani. Umempatia huyu baba, huyu mama muda wa kufika mahali hapa kusikiliza neno lako, kusikia sauti yako. Asante Bwana, tunaliabudu jina lako, maana tunakumbuka mazuri unayoyatenda juu ya maisha yetu. Kwa yote Bwana tunasema asante katika pendo la Yesu. Amen. Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu kiongozi kwa kukaribisha mhubiri wetu. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunashia utukufu wako Bwana. Haleluya. Oh. Ikiwa umeazima mtoto asiyekuwa wa kwako, basi rudisha mtoto kwa mwenye naye. Lakini pia tunaomba utaratibu, vijana kutoka toka sio vizuri. Aka kapepo kakutoka toka nje, kakutembea tembea sio vizuri, waga ni kapepo. Kwa hiyo tunafika muda mzuri wa kusikiliza neno, na tuko na walimu wazuri ambao wanavijua vizuri. Kwa hiyo washemasi, tunaomba mkae mlangoni, mtu asitoke toke nje, akae humu kwa kusikiliza neno. Tumepata taarifa tutangazie watu kuhusu haka. Kama kuna sehemu umeona hii, tafadhali isigusweguswe, iko na umuhimu sana ndani ya hii kanisa. Mimi na wewe hatujui ina umuhimu gani, lakini wenye kanisa wamesema kwamba ina umuhimu. Sehemu yoyote utaiona hii, usiiguse wala usishikeshike. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa heshima nigeukie mwalimu wetu, atajitambulisha mwenyewe. Niombe baba, karibu, na Bwana akubariki, akutumie kama chombo chake, na huku tukipiga makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, ule mlunduguti wetu ule kutafsiri, karibu.
Mtafsiri dano no. Haya ule. Ele umuite.
Haya,
Mtuitie dano hela. Na kama kuna mwingine mwenyewe anaweza kasaidia kutafsiri, karibu kwa lugha ya English. Utobocheche wala.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana shabaha moja tu katika kuumba